Ojwang Osende.
Kuita tena Francis Ojwang Osende, the second certificate.
Wasimamizi wa vyuo vya kutoa mafunzo ya Biblia nchini wamelalamikia kile wanadai wanafunzi katika vyuo vyao wanatengwa wanapotafuta basari kutoka kwa hazina ya NGCDF kusomea taaluma ya Biblia.
Mambo ya basari kwa vyuo vya Biblia haijakuwa sana, serikali na viongozi wahusika hawajaangazia sana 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 kwa vyuo kama hivi.
Hakuna mabadiliko maana serikali, na hapo inaweza kuwa kama changamoto, na ni ombi langu pia especially kwa member of parliament na other leaders ya kwamba sasa ni vizuri waweze kukubali ya kwamba wale wanafunzi wanapojisajili kwa hichi chuo na wataenda huko kuomba usaidizi waweze kuwapatia.
Wakiongozwa na mkurugenzi Peter Mugeni wa Kaleo Bible School lenye makao yake mjini Nambale, kaunti ya Busia, wanasema licha ya vyuo vyao kupanda daraja na kuanzisha masomo mengine ya kiufundi, wanafunzi wao wangali wanapitia changamoto nyingi kupata basari.
Kando na shule hii kujisajili kama chuo cha Biblia, pia tumejisajili na TVET, Technical and Vocational Training Institute, na tumepata what we call accreditation. So our institution is accredited to offer all those artisan courses.
Maana mara nyingi kama masomo ya Biblia wengine hawapewi, hasa kama serikali. Mimi binafsi nimewahi jaribu lakini sikuwaipata.
Mugeni alikuwa akisema haya kwa wanahabari wakati wa kufuzu kwa wanafunzi wa chuo hicho Caroline Muyodi, Jacqueline Musungu na Eric Mutesi waliofuzu, wakielezea umuhimu wa serikali kuwahusisha kwenye msaada wa basari kama wanafunzi wengine katika taasisi mbalimbali za elimu.
Inabidi waangazie katika chuo cha Biblia, kwa maana unapopata mafunzo kamili kupitia chuo cha Biblia umepata nguvu ya kuenenda nje na kubadilisha dunia nzima.
Vinajipeleka kutafuta basari kama sisi wanafunzi watupatie, kwa sababu tumekuwa na changamoto sana kufikia basari.
Waendelee ili na hii shule pia ipate kunawiri.
Wakati huo huo, Mugeni ameungana na wahubiri wengine kutoa changamoto kwa wazazi kuwapa wanao ushauri nasaha ili kuzuia visa vya wanafunzi kuteketeza mashule.
Wazazi wengi wamewacha majukumu ya kufundisha wanafunzi wao maadili na wakawachia wanafunzi wao katika watoto wao kwenye chuo. So mwalimu anafundisha masomo na tabia ya mtoto nyumbani. Mzazi ambaye wewe ni mzazi, lazima tujukumike. We must take our responsibility as parents also to take care of our children, to discipline them and to guide them in the way that they should go.
Na unapomjua Mungu utaweza kujenga familia yako, kwa maana familia ilianzwa na Mungu na Mungu ndio msingi wa familia.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na viongozi wengine wa chuo hicho kutoka mataifa ya kigeni.
Kaleo International is in about 13 different nations. We are a church planting organization and a missionary organization, but we also believe in biblical education and training and equipping leaders to know about the power of the Holy Spirit, but also to carry the strength of the Word of God and to be discipled in the Word of God.
This is our third graduating class as a registered academic institution in Kenya, and it's just such an honor to be involved with this, and we love it very much.
Kutoka mjini Nambale nikiripotia Emuria FM TV, jina langu ni Patrick Okumu.